Habari zenu, kwa majina naitwa Chef Nuru, nawakaribisha katika jiko langu ili tuweze kujifunza pamoja namna ya kuandaa vyakula vyetu vya asili. Ndumbwe sai, ndumbwe mkate. Hapa ndio tatizo lilipoanzia baada ya wazee wetu kuanza kuacha vyakula vyao vya asili na kuja kujikita katika ulaji wa vyakula vya kigeni kama vile mikate na vyakula vingine vya viwandani. Hapo ndio tatizo lilipoanzia. Sasa twende pamoja na Chef Nuru, tuachane na habari za mikate na ya kigeni, tuende tukaandae vyakula vyetu vya asili ili tuweze kurudisha nyuma hali zetu za kiafya. Tule kwa mpangilio, tupunguze foleni za hospitali na kula vyakula kwa mpangilio usio sahihi. Sasa tuungane nami leo tuweze kuandaa mkate wetu wa asili ambao unaitwa bumunda. Watu wa Rufiji na maeneo mengine watakuwa wanaujua vizuri. Mkate wetu huu unajumuisha mahitaji mawili tu ambayo ni ndizi zilizoiva vizuri kabisa na unga wa sembe. Kwa hiyo utamenya ndizi zako vizuri kabisa na utaanza kuzipondaponda mpaka zilainike. Kwetu huwa tunatumia ndizi zile ndogo ndogo kisukari, lakini kwa nimekosa ambazo zimeiva vizuri, nimelazimika kutumia hizi ndizi ndefu ambazo ni malindi hizi. Utasaga saga ndizi zako, utazisaga vizuri mpaka zilainike. Tayari ndizi zetu zimeshasagika vizuri kama mnavyoziona. Sasa tunaenda kuongeza unga wetu wa sembe ili tuweze kuchemsha bumunda letu. Utakoroga mpaka uone kwamba mchanganyiko wako umekizi vigezo. Baada ya kukamilisha kutengeneza mkate wetu huu leo, kesho tutatengeneza mkate huu wa bumunda lakini kwa njia ya kisasa. Kawaida mkate huu ni mgumu kidogo kwa sababu hatuweki raising agent yoyote, namaanisha viumushi chochote hatuweki. Ili ulainike, uwe laini soft, lazima tuweke viumushi. Sasa kesho tutajifundisha namna bora ya kutengeneza mkate huu kwa kutumia viumushi ili tuweze kupata bumunda lakini ambayo ni ya kisasa zaidi. Kwa mchanganyiko wetu wa mkate wa bumunda unakuwa kama hivi. Hapa sasa umeshakuwa tayari. Tunataka kwenda kuweka katika chombo chetu cha kupikia. Chombo chetu cha kupikia hapa. Huu mkate unapikwa kwenye majani ya mgomba ambayo yana faida kwa mwili wa binadamu. Haya majani ya mgomba yakikutana na moto, yakikutana na chakula cha moto, yanazalisha antioxidant. Tutaufunga mkate wetu vizuri ili usiweze kutoka, kwa sababu njia ya mapishi tunayotumia ni ya kupika kwenye maji. Utaona kwamba mkate wetu huu ni wa asili kabisa, hautumii mafuta hata kidogo. Na ndio maana wazee wetu walipokuwa wakitumia hivi vyakula vya asili waliweza kuishi maisha yao vizuri bila magonjwa yasiyoambukiza. Tutaufunga vizuri mkate wetu ili usiweze kutoka pale kwenye maji tunapokuwa tunauchemsha. Tutaufunga vizuri kabisa namna hii. Tutaufunga vizuri kabisa namna hii.
Itakuwa hivi kama kipasel fulani. Kwa hiyo hiki kipasel sasa ndio tutakwenda kukitumbukiza kwenye maji yetu ambayo tayari yameshaanza kuchemka. Sasa tunaenda kuweka mkate wetu katika maji yetu ambayo yameshaanza kuchemka, na tutaupika hapo kwa dakika takriban 40. Hapo mkate wetu utakuwa umeshakuwa tayari. Mkate wetu utakuwa tunasubiri mpaka upoe, unapendeza zaidi ukiliwa wa baridi.